Kanisa la Full Gospel Churches of Kenya. Mimi naitwa Princeton Maganga Mwailongo. Tuko na vijana wanne kama walivyo watoto wanne, vijana watatu na binti mmoja. So nimekuja juzi, nimekuwa hapo juzi, jana na leo. Leo najua Mungu atatusaidia tunapoenda kutamatisha. Hebu mwambie mwenzako chochote chaweza kutokea. Yeah. Anything can happen. Yes. So fungua moyo, maana najua Mungu ana kusudi lake. Hatuleti bure, na leo kutakuwa na declarations ama proclamations, na ni kwa sababu ya faida mambo hayo yaweze kuchipuka. Leo nataka kuzungumzia kuhusu why do we exist? Why do we exist? Kwa nini tuko hapa ama tunaonekana, tunaishi, tunatokea? Sana. Kwa nini tuko hapa? Tuko hapa kwa kusudi la Mungu. Ukijitambua utafanya kusudi lako lile ambalo Mungu amekuitia kulifanya katika mwili wa Kristo, katika nyumba ya Bwana. Na tunataka kuangalia msingi wa kanisa. Kwa nini kanisa liwepo hapa leo? Why should the church exist on earth? Kwa nini kanisa liwe hapa katika ulimwengu kwa sahihi? Mungu amelikubali kuwe na kanisa, kanisa lake, na hilo kanisa lake lazima lijifahamu, lazima lijijue, lazima lielewe kwa nini liko katika ulimwengu sasa. Na hayo ndio maneno nataka niongee. Bwana atanisaidia, nitaweza kuongea sana, na najua kwamba tutakapotamatisha tutakuwa tunatimiza. Tulijifunza, tumeitwa, ujue mwito wako, upokee karama zile Mungu ameahidi kwa Roho wake Mtakatifu, uzijue, na kama kanisa, mwili wa Kristo, ufanye kazi ambayo Mungu ametuita kama kanisa lake tuweze kuwa hapo. Kama kanisa la Mungu kuna mambo ambayo ni muhimu yawe wazi na yadhihirike kama kanisa, tuweze kuyaonyesha ama yadhihirike katika kanisa la Bwana. Nitaongea kuhusu nguzo tano za kanisa, kwa nini liwepo duniani. 5 pillars, 6 pillars for the church existence. Nguzo, pillars, 5, 6 pillars. Nasema 6 pillars why the church exists. Pila ya kwanza ndio hii mchungaji wenu anaipenda sana. Anaipenda, he is a worshipper. Na kila mmoja hapa, hata nami na wewe, tumeitwa kuwa waabuduo na waabuduo halisi. We must worship God in spirit and in truth. Tumwabudu Mungu katika roho na katika kweli. Kwa hivyo tumeitwa tumpende Bwana kwa moyo wote, kwa nguvu zote, kwa akili yote na kwa yani tumpende Bwana kabisa, kusisazwe chochote. Kama ni kumpenda Bwana, tumpende Bwana kwa dhati, tumpende Bwana kwa moyo, tumpende Bwana kwa nguvu zetu, tumpende Bwana kwa akili zetu zote, tumpende Bwana kabisa. Yani hata akiwa mbinguni ajue ana watu wanampenda. Mungu akiwa mbinguni anapotuangalia ajue hawa ni wanangu wanaonipenda, kwa sababu ametupenda. Na hivyo tunapompenda Mungu sisi tunafanana, tunakuwa ni wana wa Mungu. Mungu anapenda wanawe, na kwa sababu hiyo lazima tumpende Mungu kwa vyovyote. Wakati mwingine anasemaga unampenda cha lazima. Yeah. Unampenda by force. You must love God by force. Wengine wanasema by fire, by force.
Yaani hauna budi kumpenda Mungu. Bwana asifiwe sana. So you must love God. Hebu ambia mwenzako Bwana, hiyo ni sharti. Hakuna shortcut, hakuna compromise. Yaani umpende.
Amen.
Hebu mwambie mwenzako mpende Mungu Bwana. Mpende. Yaani mpende tu, mpende. Love him.
Lazima. Amen.
Bwana asifiwe sana. Na ukimpenda Mungu wewe utasukumwa, utalazimishwa, utaambiwa kwenda kanisani, utaambiwa kutumikia Mungu ni kama mzigo. Yaani wewe utakuwa mtu wa mbio kurauka, wewe utakuwa mtu yani chap chap kwa ajili ya kazi ya Bwana.
Bwana.
Ya Bwana. Na Mungu anasema anatafuta waabudio halisi watakao mwabudu katika roho na kweli.
Amen.
Sio ni jambo tunajua hiyo. Kwa hiyo hiyo hata sikuirudia sana, anasema tumpende. So we must love God with all our heart and you also love our neighbor as ourselves. Tupende hata na rafiki zetu kama tunavyojipenda, maana tumeitwa tukaachwa hapa kwa sababu ya kuonyesha upendo wa Mungu kwa ulimwengu, kuonyesha upendo wa Mungu kwa wengine, kwa marafiki, kwa jamii, kwa watu ambao tuko na wao, wamjue Mungu kupitia maisha yetu, wamjue Mungu kupitia jinsi ambavyo sisi tunavyoishi, jinsi tunavyoongea, na tusimamie ukweli na imani tuliyopokea. Tusiwe watu waoga, tuwe watu wajasiri, tuwe watu ambao wanaweza simama unapoongea juu ya Mungu na haya na una uoga na uogopi kushare what you have.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kanisa la mwanzo waliitwa watu wa ile njia.
Amen.
They were called people of that way. Yaani watu wa ile njia, njia ambayo ni ya kumpenda Mungu na kumtumikia na kumfuata.
Amen.
Walijulikana, hata wakionekana wanaambiwa watu wa ile njia. They were known, sababu walijitambulisha, hawakuona haya kusema ya kwamba hao ni watu wa Mungu, ni watu wa ile njia, ni watu ambao wanampenda Mungu, ni watu ambao walijitolea ya kwamba kumtumikia Bwana kwao it was the way of life.
Amen. Amen.
Waliitwa Wakristo kwa sababu gani? Walifanana na Kristo. They were called Christians or believers.
Amen.
Why? They were Christ like.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata sasa sisi hatutaki tunafanya kama tunapambana, sisi ni Wakristo. Na kama ni Wakristo si wa kusema, sisi ni Wakristo wa kutenda.
Amen.
Ni Wakristo wa kufuata vile neno la Bwana linasema.
Amen.
Yaani ukifika mahali hata kabla hujashuhudia watu waanze kusema hey, lakini nabahatisha huyu mtu yamkini anaonekana.
Amen.
Huyu mtu inaonekana.
Amen.
Lakini ndugu, hebu tuambie wewe ni Mkristo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani unaonyesha
Yes.
kutembea kwako kunaonyesha, kuongea kwako kunaonyesha, kuvaa kwako kunaonyesha, tabia yako inaonyesha.
Amen. Amen. Inaonyesha. Amen.
Yaani huwezi kufichika.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mahali ukiingia hivi watu wanajua huyu huyu ni unique, huyu ni wa kipekee, huyu kuna kitu ambacho tunakiona hata asipoongea.
Amen.
Basi kuongea sana.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa tunataka tuwe hao watu.
Amen.
Hebu nisaidie, ongea na jirani yako, mwambie tunatakana tuwe hao watu.
Natakikana tuwe
Tuwe hao watu. Yaani hao watu, tuwe hao watu ambao wanaojulikana. Wakionekana hivi wameingia mahali, wanajulikana hawa ni Wakristo.
Yes, ni Wakristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So tumeitwa kudhihirisha imani yetu kwa ulimwengu, kudhihirisha maisha haya tuliyopokea ni maisha ya thamani, ni maisha mema, ni maisha mazuri, ni maisha ya matumaini, ni maisha ya kutegemewa, ni maisha ambayo watu wakiyafuata wanaishi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya maisha tunapaswa yaonekane, yadhihirike.
Amen. Amen.
Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu walijulikana kukaa kwao, Kutokea kwao kulikuwa na impact. Yaani wakitokea hivi kile wanafanya kinaathiri watu, kina influence watu. Watu wanajua hapa kuna watu, kuna kikundi kiko hapa ambacho hakifichiki, na watu hawezi kukipuuza, na watu hawezi kukikataa, na watu hawezi kukikana.
Yes.
Wanajua hawa ni watu wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. So we want to be those people. So ya kwanza, kusudi kwa nini tuwe hapa, sisi ni waabuduo. We are worshipers. We must worship the Lord. We exist to worship God. To love the Lord God with all our hearts. We worship the Lord God and serve him alone. Tunapaswa kumtumikia Mungu na hasa tunafanya ibada kwake. Tunatoa maisha yetu kwa Mungu kwa sababu yeye ndiye ametuumba, yeye ndiye ametuweka. He has shaped us. He planned us for his pleasure. Yaani ametuunda, ametutoa ama ametuweka kuwa hai na kuwa mwamini na kuwa Mkristo ni kwa kusudi la Mungu. Anafurahia kutuona. Na Mungu kama kuna jambo hawezi kufanya, Mungu anaweza kufanya mambo yote. God can do everything, lakini kuna jambo moja hawezi kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hilo jambo moja ambalo hawezi kufanya, hawezi kujiabudu mwenyewe.
Amen.
So mimi na wewe ndio tunapaswa kufanya nini?
Amen.
Kumwabudu. Hebu shika mkono jirani yako mwambie Mungu anaweza kufanya mambo yote yote kabisa, lakini yeye hawezi kujiabudu, anataka aabudiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. So kumwabudu hakuna mjadala, tunapaswa kumwabudu Mungu. We must worship God.
Amen.
Tumeumbwa tumwabudu.
Amen.
Hiyo ni ya kwanza. Na tunapomwabudu tunampa nafasi ya kwamba anaweza kutuhudumia, anaweza kutuongelesha, anaweza kutuinua, anaweza kututumia, anaweza kutupatia mambo mengi, hata yale ambayo hatujaomba.
Amen.
Wakati tunamwabudu Mungu, Mungu akifurahi anaachilia neema, anaachilia huduma, anaachilia karama, anaachilia vipawa, anaachilia kazi mbalimbali, kwa sababu anatupenda, anatupatia uwezo wa kufanya mambo ambayo hatungeweza kuyafanya kwa sababu tumempa nafasi.
Yes.
Wakati anapofurahi basi anatutembelea.
Amen.
Anakuja hapo. Watu wanapomwabudu Mungu anakuja kwa watu wake. Kwa hivyo Mungu ili akae nasi lazima tujifunze jinsi ya kumwabudu.
Amen.
Tunamwabudu katika sifa, tunamwabudu katika ibada. Yaani tunampa ibada, tunampa nafasi, tunasema tuko hapa Bwana, ni wewe tu, hatuna mwingine, hatuwezi kukufananisha, hatuwezi kukulinganisha. Umetupa nafasi, tunatambua tuko kwa sababu yako, na tuko hapa twajiachilia, twajipeana, twakuinua Bwana.
Amen.
Sasa Mungu anataka kumwambia hayo maneno kila siku, muabudu hata ukiwa peke yako. Acha kuja kwa ibada hivi vile tumekuja, hadi ndio tunakuja kumwabudu. Hata ukiwa peke yako uwe unamwabudu Mungu.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo hilo ni jambo la mwanzo. Kwa nini tuwe hapa duniani? Tuko duniani tumwabudu Mungu. Na Mungu anataka aabudiwe. Na kama tutamwabudu Mungu basi anafurahia na mambo atafanya kwa ajili yetu, hata yale yasiyowezekana, yale ambayo tunaona ni mazito, yale ambayo tunaona yani tuna changamoto tunapitia.
Yes.
Wakati tunapomwabudu Mungu anafungua njia, anatengeneza njia. Maana utakuwa mtu wa kumtegemea, wewe ni mtu wa imani. Anasema pasipo imani haiwezi kumpendeza Mungu. Kwa hivyo lazima tuwe watu wa imani, watu wanaompenda Mungu, watu ambao wanajua yoyote yanawezekana kwa wale wanaoamini. Yale tusiyoweza, hata akili yetu isiyokubali kwamba tunaweza kuyafanya, tunapomkaribisha Mungu anakuja, he does the impossible.
Amen.
Mungu anakuja na kufanya hata yale tusiyoweza, yale yasiyowezekana Mungu anayatekeleza, anayafanya kwa sababu Tunamwamini na kumwabudu.
Amen.
Jambo la pili ni kufanya huduma. Ministry. Ministry. Ministry ziko nyingi na tumeitwa tumpende kwa huduma. Ili huduma ifaulu na huduma ifanyike, lazima tuwe watu wa kumuomba Mungu. We must pray. Na hii kupray ni ile pray hard. Tunaita neno push. Push, P-U-S-H. Inasema you pray until something happens.
Amen.
Yaani huachi kuomba mpaka uone kitu kimefanyika.
Amen.
Kama vile tulipokuwa tunaambiwa asubuhi usiachilie. Yaani wewe unasimama kwa ahadi za Mungu, unasimama kwa neno la Bwana. Bwana amesema tusichoke kuomba, wala tusikate tamaa, wala tusiache kuomba.
Amen.
Never cease to pray. Every time pray.
Amen.
Tuko hapa kuomba. Tunapoomba mambo yanatendeka. Kama hatutaomba mambo hayatafanyika. Tunazuia, tunazima, tunaharibu, tunaondoa mipangilio ya adui ambayo amepanga kinyume chetu kwa kuomba na kupangua.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tutapangua mambo mengi, tutapinga mambo mengi, tutaharibu mipango ya adui ambayo amepanga kinyume chetu. Kwa hivyo tunahakikisha yale mambo yaende sawa, tunasukumana nayo kwa maombi.
Yes. Yes.
Tunasema hii tunakataa, hii tuna cancel, hii tunakataa, hii tunavunja, hii tunaharibu, hii tunaondoa.
Yes. Amen.
We must be violent as a church.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Si ndio tumeambiwa? Yaani ufalme wa Mungu unatekwa na watu ambao wameamua, watu ambao wana nguvu, watu ambao wanaomba, watu ambao wanajitoa, watu ambao wanaangalia hali wanasema hapana, it cannot happen while I am alive.
Amen. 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 Yes. Amen. Amen.
Kuna mhubiri mmoja alikuwa anaomba, na huyu mhubiri alikuwa anaomba kwa ajili ya nchi tatu at the same time. Na akasema, God, give me these three nations, otherwise I die. Yaani unipe hizi nchi tatu ninazokuomba. Alikuwa anaitwa John Knox na John Wesley. Hao ni watu mashujaa wamejulikana duniani. Walikuwa watu wa kuomba. Walikuwa wanasema you give me Scotland, you give me hiyo nchi nyingine, yaani nchi tatu at once. Anamwambia Mungu, nipatie hizi, nataka kuzishika, zitawaliwe na neno lako.
Amen.
Na Mungu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nataka niseme hata nasi kama tutaleta impact na watu wajue, they must feel us.
Amen.
They must feel us. Hebu mwambie mwenzako, yani ulimwengu lazima watusikie, watuhisi, yani tuko. We are not dead, we are alive.
Yes.
Na kama tuko hai, lazima wajue tuko.
Amen.
We are there. Tuko hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. So kanisa ili liwe na impact na kanisa liwe na nguvu, hii kusudi la kuomba si la kuombwa, it's not to beseech. Yaani si kuambia watu tafadhali naomba uje kuomba. Yaani si asante. Si kwamba tukurai kuja kuomba. It will be part and parcel of our lives.
Amen.
Yaani maombi ni kama vile uhai tulionao. Vile unapumua ndivyo Mkristo muamini anapaswa kuwa anaomba.
Amen.
Yaani maombi is very important and it is a key factor.
Amen.
We can't do without prayer.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. So wanafunzi walikuwa wanaomba, waliomba sana, waliomba mpaka wakajulikana, wakipita wanajulikana, na kwa sababu hiyo watu walikuwa wanapokea miujiza. Yaani imagine mtu anapita kwa street, wagonjwa wanatandikwa chini, yaani wakipitiwa na shadow ya mtumishi wa Mungu, people are healed hata bila kuomba.
Amen.
Just imagine a shadow.
Wanaangalia kama jua liko upande huu, kivuli kinaenda upande ule, wanatandika watu pale. Wakipita tu, yani maji, watu wanaambiwa tunakupeleka, maana wanapitia ile njia leo. Sasa tunawatandika na magodoro hapo. Nyinyi ni wagonjwa, mnahitaji uponyaji. Yule mtu kivuli chake kikikuangukia, kikupitia tu, unapokea uzima, unapokea wokovu.
Amen. Amen. Amen.
Yaani walikuwa na uwezo wa Mungu ulikuwa juu yao, nguvu hiyo ilikuwa juu yao, na walitambulikana ya kwamba hawa ni wanafunzi wa Yesu, ni watu wa Mungu.
Amen. Amen.
Tunatakiwa kanisa la Bwana tufike hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani watu wawe wanabebwa. Hata saa zingine huwa nachekesha kidogo. Yaani kanisa likipata impact, lifikie kiwango wagonjwa wanaweza tolewa ward, wako admitted, waje kuombewa kanisani.
Amen.
Wabebwe na watu wao waambiwe hapa tunaona hawakui attended well. Mimi sipingi madaktari wako na uwezo, Mungu amewapatia ufahamu, lakini kuna uwezo wa Mungu ambao unazidi ufahamu wa wanadamu.
Amen. Yes.
Unakuta wanaweza letwa hapo.
Amen.
Kwa nini? Waje kupokea nguvu na uwezo wa Mungu wa kuwaponya.
Amen.
Maana kuna magonjwa ambayo hayawezi ponywa hospitali, yanajulikana. Ile tu ni kutulizwa tu, unapewa painkillers lakini hayawezi kuona. Hata wanakuambia sisi tunakupatia painkillers na sisi madaktari tunatibu, lakini Mungu ndiye anaponya. Hata huwa wanasema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na siko kinyume chao.
Amen. Yeah.
Yaani ni ukweli, it is a fact. Sasa tukifika hapo, huo uwezo umezidi.
Amen. Yeah. Yes.
Yaani kanisa la Mungu watu wajue ya kwamba ni zaidi ya hospitali.
Amen. Amen.
Kuna uwezo wa kiungu ambao Mungu amepeana kwa kanisa ambao unazidi hospitali.
Amen. Amen.
Sijui kama unapata hiyo picha.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ikifika hapo tutakuwa tuko mbali. Maana watu Mungu atakuwa anawahudumia, na hata wewe ushughuliki sana, wewe uko katika ibada, unamwabudu Mungu, miujiza inatendeka, mambo yanafanyika, yaani watu wanaletwa, hata wewe uko mbali, wewe uko katika kuabudu, hata bado hujaanza kuangalia wagonjwa.
Amen. Yes. Amen. Amen. Yes. Amen. Yes.
Wagonjwa wakiwekwa hapo kwenye huo uwepo, huo uwepo, huo uwepo, yaani tunaendelea kuabudu, tunaendelea kusifu, wanaamuka, wanapona, wanapokea muujiza yao, hata wanaanza kusema nimepona, nimepona, nimeona, nimeona.
Yes. Amen. Amen. Yes. Amen. Amen. Yes. Amen. Yes. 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 Woo. Amen.
Kanisa lina uwezo mkubwa sana ambao Mungu amepeana, na kanisa likifanya huduma ile ambayo Mungu ametupatia tuifanye, basi watakuwa tutakuwa, yani mambo mengi hatuta struggle.
Amen. Yes. Amen.
Kuna mambo ambayo hatuta struggle.
Amen.
Mungu atakuwa ametusaidia sana. Kanisa la mwanzo katika hizo nguzo sita tumesema. Sasa tumetaja nguzo mbili tu. Nguzo ya kwanza tumesema ni ibada, walikuwa na strong worship, they were worshipers. Hiyo ya pili, they were strong in prayer, yaani walikuwa wenye nguvu shupavu kwa kuomba. Third thing, they were strong in outreach, walikuwa wanafikia watu kuwahubiria, yaani kwao haikuwa jambo lingine, it was their priority. The church exists to communicate God's word to every creature. Kanisa liko tushughulikie ulimwengu, kuwaambia na kuwapatia neno la uzima, neno la uhai, neno la wokovu. Na hilo neno limebeba kila kitu, limebeba miujiza, limebeba uwezo, limebeba uponyaji, limebeba imani, limebeba hizo vitu zote tumekuwa tukisema.
Amen. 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 Amen.
Wakati tunapofanya outreach ni kufikia watu wamjue Mungu, wapokee imani tulio nayo, wapokee wokovu tuliopokea kama wao.
Yes. Amen.
Sasa tunawafikia kwa mikutano mikubwa ya nje, tunawafikia kwa mikutano ya kuwatembelea katika makazi yao pale walipo, tunaenda kwao, tunawapelekea habari njema kutoka wakiwa kazini, wakiwa hospitalini, wakiwa mashuleni, wakiwa magerezani, wakiwa vijijini, wakiwa barabarani, wakiwa mahali wanateka maji, Kila mahali, everywhere we occupy
Amen. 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 Yes. Aha. Amen. Amen. Yes. Amen.
na habari njema. Kama tuna make impact, yani watu wajue hili kanisa ni kanisa la kufikia watu, mashahidi wema, si wale wa Jehova tu, mashahidi wa ufalme, mashahidi wa ufalme wa Mungu, yaani watu ambao wana hii kazi, hii huduma ambayo tunasema our priority, we are made for missions.
Amen. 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 Mm. Amen. Amen.
Sisi tumefanywa kuwa wamisheni, na our number one job, kama mtumishi wa Bwana alivyosema mmoja, Dr. T. Osborne alisema our number one job is soul winning, kuvuna nafsi kwa ufalme. Sasa tumeitwa tueneze habari njema, na hata katika kanisa, mchungaji, ya lazima tuangalie mapato yetu tunayopata, 50% should be spent on missions, on evangelism.
Amen. Amen. Amen.
Ni ya muhimu hiyo, kwa sababu kanisa kuongezeka, kanisa watu kumfikia wengine, lazima tuwe na uinjilisti, uvuvi wa mioyo, tufikie watu nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, tunaweka mikutano kwa gharama zote, vile Mungu atatusaidia na watu wafundishwe kusupport missions na kwenda, si kusupport tu peke yake, ni kusupport na kufanya nini?
Amen. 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 Yes. Amen. Amen. Yes.
Na kwenda.
Amen. Amen.
Vipawa vionekane vikifanya kazi, vikafanya operation on the field, on the field ama ni on the field.
Yes. Amen. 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 Amen.
Ili kipawa ujue kipawa uko nacho, msalimia mwenzako. Kipawa kinajulikana wakati kinafanya kazi, wakati unaenda kwa huduma, wakati unaenda kwa mikutano, wakati unaenda kwa mikutano.
Amen. Amen. Yes. Ah. Yes.
Hey, hapo ndipo sasa tutajua hapa kuna mwinjilisti, hapa kuna mwalimu, hapa kuna mtume, hapa kuna nabii, hapa kuna mtu wa kusimamia, hapa kuna mtu wa kuongoza.
Amen. Yes. Amen. Amen. Yes.
Mikutano ifanyike.
Yes.
We must operate as a church of God.
Amen. Yes. Amen.
Lazima tufikie watu.
Amen.
Injili ya wanafunzi wa Yesu hata pia haikuwa hata na vyombo. Imagine, hawakuwa na microphone, hawakuwa na keyboard, hawakuwa na drum set, hawakuwa na transport.
Yes.
Lakini Biblia inasema within 2 years in their world that time the whole of Asia Minor knew they were servants of God.
Yes. Hallelujah. Amen.
Walikuwa wamefikia kila mtu.
Amen. Amen.
So hao watu walikuwa ni watu wa kutembea, ni kusafiri, ni kufikia nafsi na mioyo.
Amen. Mm. Amen.
Halafu wanazingatia majengo sana, lakini walikuwa wanazingatia kufikia mioyo, kufikia watu, kufikia wale ambao wako na hamu na kiu ya kumwona Mungu.
Mm. Amen. Yes.
Na kwa sababu hiyo Mungu akaachilia neema. Kuna neema inaachiliwa tukienda mission.
Amen. Yes. Amen.
Hata watu kuwa haraka wanaoenda mission.
Amen.
Mtu wa mwaka moja, miaka miwili amekuwa mchungaji, Mungu anamuinua mara moja.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Lakini nikaa hapa chini kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka, miaka 20 hata mtoto mchanga.
Yes. Hallelujah.
Hii huduma zamani nilikuwa nasikia kuna on job training, yaani watu wanafundishiwa kwa kazi. Sasa hii huduma ya Mungu, it is an on job training.
Amen.
Yaani Yesu alikuwa anafundisha halafu anawaambia wanafunzi wake, na watuma mwende mfanye kile nimefundisha, kile mmeona, na mlete ripoti.
Amen. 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 Mm.
Hawakuwa anakaa nao sana. Tunaweza soma uone.
Amen.
Wacha tusome. Hebu soma Marko 6, kama sijakosea hapo. Marko 6 na mstari wa 30. Mark 6 verse 30. Marko mlango wa 6 na mstari wa 30. Wanafunzi wa Yesu walifundishwa mambo ambayo Yesu alitaka wafanye. Naweza unganisha vifungu viwili, lakini wacha tusome hiyo kwanza, alafu tusome cha pili. It's just for confirmation. Yaani Marko 6:30, hiyo ambayo nimequote ya wanafunzi wa Yesu. Yesu aliwatuma akawapa jukumu waende kufanya. Nasema na mitume wakakusanyika mbele ya Yesu. Hebu anzia hapo 29.
29. Wanafunzi wake waliposikia habari walikwenda, wakauchukua mwili wake wakauzika kaburini. But 30 ndio nilikuwa nataka sana. Lakini hiyo 30. Na mitume wakakusanyika mbele ya Yesu wakampa habari za mambo yote walioyafanya na mambo yote walioyafundisha. 31. Akawaambia, njooni peke yenu kwa faragha, mahali pasipokuwa na watu. Alikuwa anawafundisha peke yao.
Amen.
Watendakazi hawafundishwi pamoja na wale wengine. Wale watu ambao wako na mwito, wako na huduma, wako na karama, lazima tuwe na special special meetings na wao, kuwa impact, kuwa empower, kuwa train ili waende kufanya kazi walioitiwa kuifanya.
Amen.
Sasa hapa inasema Yesu akawaita wale wanafunzi wake, akawatuma, verse 30, akawaambia mwende mfundishe yale ninafundisha, yale nimeonyesha, mmeona nikiyafanya, mwende mfanye hivyo.
Amen.
Na anawaambia mkirudi na mniambie report, mnipe report.
Amen.
You must give me a report.
Amen.
Maana nataka kujua mlishika, mmefanya vile inatakikana, ama mmeenda mkafanya mambo yenu.
Eh, Amen. Eh, Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So hapa naangalia, hiyo nilisema, hiyo niliwaambia, hiyo niliwaagiza, lakini mbona hii mliongeza?
Amen. Amen.
You must evaluate what is happening.
Amen. Mm.
Kama kanisa tunaweza enda mbali na tuwe na watu tunaweza kuwa trust, ni wale watu tumewatrain.
Mm. Mm. Amen.
Unajua ukitrain mtu
Mm.
atakuelewa, atakusikia, atajua, maana wewe ndio mwalimu wake, wewe ndio unamuonyesha vile atafanya.
Amen. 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 Amen.
Sasa wakati mwingine hiyo jukumu tumekosa as leaders, as viongozi, tunapokea tu watu na tunaambia endeni mkafanye huduma, lakini hujawatayarisha wataenda wafanye nini? Hapo ndio wanakudisappoint, hapo ndio wanakupatia aibu na mambo yanatokea yale ambayo hukufikiria na wala hukukusudia wafanye, na hawana makosa
Mm. Amen.
hukuandaa. Wakati mwingine tunataka watu ambao wamekuwa trained, watatrainiwa na nani? Na Mungu amekupatia uwezo wa kutrain watu. Kama una uwezo wa kutrain, unaita mtu ambaye unajua anaweza kuwa train. Mimi kama si mwalimu wa kujenga, lakini si tunajenga kanisa.
Eh, Amen.
Natafuta mtu anayejua, namuita fundi, namwambia wewe nakupatia contract na unaweka signature hapa.
Eh, yes. Amen.
Ukifanya kazi mbaya tutakufuta.
Amen.
Mimi ndio boss, hii kazi ni yangu, lakini unanifanyia kwa expert yako.
Eh, Amen. Eh, Amen.
Bwana asifiwe sana. Na anajenga, maana yeye ana huo ujuzi na atakushauri yale mambo yanahitajika, na unamwambia sitaki shortcut, hata ni afadhali iwe na gharama, lakini kitu kizuri, kitu kizuri.
Eh, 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 yes.
So wanafunzi wa Yesu walikaa chini ya Yesu akiwafundisha na akiwatuma. Mlango wa 3, Marko mlango wa 3 hapo mstari wa 13 hapo, chapter 3. Akapanda mlimani akawaita aliowataka mwenyewe, wakamwendea. Akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye, na kwamba awatume kuhubiri. 15. Tena wawe na mamlaka juu ya kutoa pepo. Akawaweka wale 12, na Simioni akampa jina la Petero, na hao wengine wote wametatu. Biblia inasema hawa aliwaita aliowataka. Yesu hakutaka kubahatisha, aliita watu ambao anawaona, anawaelewa, watu waliokuwa na shughuli zao, watu waliokuwa na kazi zao.
Eh, Amen. Mm.
Hakuita watu ambao walikuwa hawafanyi kitu.
Amen.
Aliita wavuvi, aliita watoza ushuru, aliita yaani watu ambao walikuwa na shughuli. Mtu ambaye hana shughuli hawezi jukumika. Yaani is already a lazy person. Sasa unataka kumpatia jukumu a lazy person, hawezi fanya kitu.
Amen.
Huyo mtu hatakusaidia, hata kufaa, yaani atakuaibisha kwa sababu sasa unampa jukumu ambalo hawezi kufanya, maana yeye hatajafanya. Lakini mtu mwenye bidii, mtu mwenye kujitoa, mtu mwenye kujituma, ukimpa jukumu anajitahidi ahakikishe hata kudisappoint.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anawaita wale aliowataka, anawakalisha chini.
Amen. Amen.
Biblia inasema mahali pengine Walikaa naye ili awatume kwenda kuhubiri, walimsikiza, walimuona vile anafanya, walimsikia vile anafanya, ile kazi ambayo aliwaita, na anawaambia, ninawaita muwe wahubiri, nataka kuwatuma mwende kuhubiri mahali kwingine, na wakati mwingine mtaenda peke yenu, hatutaenda pamoja.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hivyo msikize kwa makini. Bwana asifiwe sana. Sasa watu ambao wamefundishwa, watu ambao wametayarishwa, watu ambao wamevikwa, watu ambao wako tayari, yani wamepata, hawana sababu ya kujitetea, maana wanajua kile wanastahili kufanya, wameonyeshwa, wamejua, wakienda wana ujasiri, hata wanasema Bwana wetu alituonyesha, Bwana yetu tulituambia.
Amen. Yeah. Amen. Yes. Yes.
Kwa hivyo tunafanya yale tuliona, tunafanya yale tumesikia, tunafanya yale ambayo tumetumwa kufanya.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Mtu anakuwa na mamlaka, maana umempa nguvu, umempa uwezo. Hata akienda, hata ukianza maswali anasema unajua nimetumwa, sikuja mwenyewe hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ukijaribu kumtinda anakuambia sikia, niko chini ya mamlaka, nimetumwa na mimi ni mtiifu.
Amen. Amen. Amen.
Na hiyo inafanya kazi sana. Kanisa linapaswa kujiongeza na kuongezeka.
Amen.
Katika huduma hiyo ya outreach ndio tunapata watu wanafungua kazi, kazi nyingi. Hii kazi, mtumishi wa Bwana, hii kazi nataka iwe na matawi mengi.
Amen. Amen.
Yes, iwe na matawi mengi. You must multiply yourself.
Amen.
Kwa hii mji wa Mombasa, if you can make impact baba, kuna watu naona hapa, wengine watakikani kukaa hapa, wamekomaa, watume wawafungulie kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mchungaji Benjamin, wewe ni rafiki yangu, umekuwa ukinibebea mkoba, mimi nitakutuma uende kwingine, watu wakae hapa, waje kufurahia hapa, hapo utarelax, hapa hakuna kazi unafanya sana.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka waende kwingine, kufungulie kazi huko.
Yeah. Amen.
Tuwe tunatembea huko. Huko nataka kuja sana.
Amen.
Pia kuweka msingi.
Amen.
Haleluya. Yaani nataka kusema haya ni mambo ambayo nimepitia kwa muda mfupi huu ambao nimekuwa nao.
Amen.
Nimekuwa na matawi, nimefungua Kamtonga, nimefungua Landi, nimefungua Mwatunge, nimefungua Ura na niko Mwatate.
Amen. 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 Amen.
Na niko na wana. Hata wale wengine uko nao baba, wako chini yako kina Magaka wametoka kwangu, wameenda kanisa lingine, hata wao sijawahesabu.
Amen.
Na wana wengi tu wameenda. Kwa nini wanaenda?
Amen.
Maana nafundisha, maana nawaonesha kile wanapaswa kufanya.
Amen.
Mungu anafika mahali anakuambia, baba, naona, naomba unisaidie, nasikia nina mwito, nasikia nina huduma.
Amen. Yes.
Nakwambia bado tulia kwanza, kaa kaa kidogo, tutakutuma baba, tutakutuma ndugu, kaa kaa kidogo, naona bado hujaiva, ukienda utapatia watu chakula itakomaje iva.
Amen. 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 Yes. Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na sasa hapo ndio kunakuwa na impact. Huyo mtu akihitimu sasa, ukiona na unasikia kutoka kwa moyo, you can release him now,
Amen. Yes. Amen. Mm.
kwa sababu amekaa chini ya mafunzo, amepokea moyo wa huduma uliopewa na Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Maana Mungu anafanya mambo sana.
Amen.
Nataka tusome andiko lingine katika Hesabu, Hesabu 11.
Amen.
Hesabu 11 mstari wa 16 pale. Hesabu inazungumzia Musa aliambiwa na Mungu achague viongozi, achague watu, na hawa watu Mungu atawapatia neema ya kubeba mzigo pamoja naye. Mzigo Mungu aliweka ndani ya Musa ya kuwaongoza wana wa Israeli. Hesabu 11 na mstari wa 16. Hesabu 11 na mstari wa 16. Anasema, kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli ambao wewe unawajua kuwa ndio wazee wa watu na viongozi juu yao, ukawalete katika hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nawe, nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatwaa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe, ili usiuchukue wewe peke yako. Sasa nataka niseme wale watu ambao wanaweza Watumwa kufanya kazi, lazima wabebe roho ya kiongozi wamekaa chini yako.
Amen. Amen. Amen.
You must receive an impartation from your leader.
Amen. Amen.
Una huduma yako ndio, lakini huwezi kwenda kwa nguvu zako.
Amen.
Mungu anatambua, anasema chagua watu wenye uwezo, watu wenye sifa, watu wenye nguvu, watu wenye ufahamu, watu wenye hekima, watu ambao wamehitimu.
Amen. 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 Yes.
Kwa nini uwatume kubeba jukumu na mzigo wa kazi?
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So hapa anasema Mungu mwenyewe anasema nitatwaa roho aliye juu yako, niliyokupatia uwezo, niliyokupatia mafuta na upako, ili waende na upako ambao unafanya kazi juu ya maisha yako, ili wakienda wapenye.
Amen. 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 Amen.
Watu hawezi penya hivi, maana kuna gharama imelipwa.
Amen. Eh.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mambo ambayo ukikutana naye, maana nishajaribu siku moja, nimeenda nikakutana na mambo mazito, ikawa sasa hayasomi. Naambia Mungu, sasa hapa unataka nifanye namna gani? Nimefika mwisho, nimeomba, nimefunga, nimekemea, nimeita Mungu, nimefanya kila kitu najua. Kaambiwa ita babako.
Amen.
Ita babako aliyekulea.
Amen.
Ita babako aliyefanya nini?
Aliyekulea.
Aliyekulea. Alipokuja bado kila alifanya kazi kubwa. Alisema mwanangu penya na utamalaki.
Amen.
Hivyo tu peke yake, hata kuomba mambo mengi.
Amen. Amen.
Akasema na kuruhusu upate kibali kwa Musa.
Amen. Amen.
Hayo maneno machache, amesema maneno machache sana.
Amen.
Naambia kwani hizi ni hata mimi ningeweza kusema. Lakini singeweza kusema maana sina huo uwezo. Mimi si baba.
Amen. Yes.
Mimi ni mwana pale. Na ili nikubalike kama baba, lazima baba aje ajitambulishe kama mwanae na anikubalishe kwa watu.
Amen. Yes. Amen. Amen. Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa Musa anaambiwa nena na hao watu na unene masikioni mwao na uwaambie wajitoe na wajiachilie na wajitakase.
Amen. Amen.
Basi ile sehemu zingine utafanya, lakini hiyo ya kufanya declaration baba atafanya, akuruhusu uende, na wewe ukienda unapenya.
Amen. Amen. Yes.
Hebu salimia mwenzako mwambie Bwana, hiyo itatusaidia pia.
Amen. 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 Hiyo inatusaidia hiyo. Amen.
Jambo la nne, kwa nini kanisa linakuwa? Sasa hii tunasema ni discipleship. Discipleship ni kufanya watu wawe wanafunzi.
Amen.
Wanafunzi, discipleship. Yesu akasema endeni mkahubiri injili njema, katika kitabu cha Mathayo 28 na mstari wake hapo wa 19 na 20 unatupatia hiyo. Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. And lo, I am with you always, even unto the end of the world. Sasa tumetumwa kuinua watu na kuwafanya wafanye huduma hiyo ya uongozi. Mathayo 28 mstari wa 19 na wa 20. Unaweza kudisplay kwa ajili tuweze kuona. Mathayo 28 na mstari wa 19 na wa 20. Nasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mstari wa 20, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Huyu ni Yesu anaambia wanafunzi wake, si kuwaita tu na kuwachagua mkae.
Amen. Amen.
Kile ninafanya hapa, ninawaandaa, ninawatayarisha, kwa sababu kuna kazi iko mbele yenu ya kufanya wengine wao wanafunzi kama nyinyi.
Amen. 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 Yes. Amen.
Mimi nimewafanya mwe wanafunzi na ninawatuma mwende mfanye wengine kuwa wanafunzi.
Amen.
Hiyo ndio tunaita discipleship.
Amen. Amen.
Katika Timotheo wa pili mlango wa pili na mstari wa pili, 2 Timothy chapter 2 verse 2. Paulo ananena na mwanaye Timotheo, anamwambia maneno haya, na mambo yale uliyosikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo wakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha wengine vile vile.
Amen. Amen.
Verse 3, ushiriki chako pamoja nami kama askari mwema wa Yesu Kristo.
Amen.
Sasa huduma si mteremko.
Amen.
Huduma ina changamoto, inapanda shuka zake. Lakini pamoja na hayo, kama umetumwa na umekuwa chini ya kulelewa na kukuzwa, utapendwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mambo yatakapokuwa yamechacha, utamwita mkufunzi wako, atakuja, atakabiliana na hali.
Yes. Amen.
Biblia inasema, anamwambia Timotheo mstari wa 2. Huyu ni Paulo anamwambia Timotheo.
Yes.
Timotheo alikuwa mwana kwa Paulo, alimlea.
Amen.
Anamwambia mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine vile vile.
Yes. Amen. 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 Amen.
Sasa kazi hii ni kupokezana.
Amen.
Kuna wale walitangulia wametupokeza, na sisi tunapokezana, tutapokeza wengine.
Amen. Amen. Amen.
Tukikupokeza wewe, pia na wewe upokeze wengine.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii kazi ya huduma haifanyi ikasimamia pale, ni kazi ya kuendelea, ni kazi ya kufanyika, ni kazi ya kupanuka, ni kazi ya kukua.
Yes. Ah. Ah. Amen.
Na hapo ndipo tunaona watu wakifanya kazi nzuri, kazi kubwa, watu wakipewa waaminifu wanaofaa, si wale watu ambao bado hawajahitimu, hawajakomaa, si watu wapya wa imani, si watu wachanga, watu ambao wamekomaa.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Kama uliwahi ona mtoto akizaa mtoto, si mpaka mtu afikie kukomaa. Hata miti, hata wanyama, mnyama mtoto hawezi zaa mnyama mwingine, mti mchanga hawezi zaa mti mwingine, hata mwanadamu hivyo hivyo. Hebu salimia mwenzako, mwambie sijui kama unashika kitu hapa. Yaani Mungu anaangalia, anataka uwe na mazao, ulete matunda, ulete mazao.
Eh. Amen. Amen.
Yohana 15 mstari wa 16. Unaweza soma pia hapo. Nasema maneno haya. Sema si mimi, si nyinyi mlionichagua mimi.
Amen. Amen.
Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awape.
Amen. Amen. Yes.
Sasa Mungu anataka uzae matunda.
Amen.
Kama uzae matunda, atakuomba maombi ya siku.
Amen.
You are not productive.
Amen.
Wewe hata ustahili kuwa, hata anasema alikuwa anaenda kwa njia akakuta mti ambao hauna matunda, akasema wewe mti, ninasikia njaa na sasa hakuna kitu nacho, akaulani mti.
Amen.
Akasema tangu leo mtu asikule matunda juu yako.
Eh.
Bado wewe hufai, unamaliza shamba, unamaliza mbolea, unamaliza, yani wewe uko tu hauna faida yoyote.
Eh. Eh.
Nisaidie, salimia mtu mwambie Bwana, kama utakuwa faida na kama utasikizwa, watu wataangalia matunda yako, wataangalia umeleta nini, yaani umezaa na bado, kama wewe ni tasa, na kama ni tasa tutakuombea hiyo tumbo ifunguke upate watoto kwa imani, watoto wa kiroho, sisemi wale wa kuzaa.
Amen. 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 Amen.
Na kama haupati watoto pia, hata hiyo tumepewa ufunguo, tunakuombea unafunguliwa.
Amen. Amen.
Bora uwe na mume, usije peke yako hapo. Bwana asifiwe sana. Sasa ninasema nimewachagua na nikawaweka.
Eh. Amen.
Principle hapo inasema na nikawaweka mwende mzae matunda.
Eh. Yes.
Sasa tumetumwa kuzaa matunda. Yes. Na hayo matunda tutakayozaa tena yadumu, yasikufe, yasimame.
Amen. Eh.
Maana wewe umetayarishwa vizuri, wewe ni mwanafunzi mwema, umepitia, yani umekaa, umetayarishwa, umevikwa mambo yote ambayo unahitaji, umefundishwa.
Amen.
Kwa hivyo ukisimama wewe ubahatishi mambo.
Amen.
Ya, unafanya ile kazi.
Amen.
Ukiambiwa ni kuzaa, unajua jinsi ya kuzaa, maana unajua jinsi ya kuotesha mbegu.
Amen. Amen.
Asifiwe sana.
Amen.
Wewe kwenda kupanda mbegu kwa miba mpaka utayarishe shamba. Na shamba tena, hata mbegu utakayopanda lazima uichague, ni mbegu nzuri, ni mbegu ya maana, ili ukiipanda inaota.
Amen. Amen. Yeah. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana unaambiwa lazima uwe balance, ili ukiongea unaongea maneno yanayofaa, si yale ambayo hayafai.
Amen.
Maana kuna yale yanafaa yakiongelewa yanafanya kazi. Kuna mambo ambayo hata yakiongelewa hayana impact yoyote, hata hayabadilishi mtu, hata mtu haoni sense.
Amen.
So huyu anaongea nini? Ushawahi kusikia mtu akisema, "Ai, jamani, huu muda umepotezwa huu. Yaani huyu mtu amepewa nafasi, ameharibu hii nafasi."
Amen.
Maana ameongea mambo ambayo hayana maana, ameongea mambo ambayo hata hayana sense.
Amen.
Kama mtu akisikia huyu ni baba mkubwa namna hii anaongea mambo hata hayaeleweki. Sasa shida hakutayarishwa huyo mtu. Hakujua ni wapi yuko, hakujua anapaswa kuongea nini. Yeye alipewa kuongea tu kwa sababu alionekana labda na mwili mkubwa peke yake. Mwili mkubwa peke yake si tishio. Unaweza kuwa tishio kwa wengine wale wana mwili mdogo, lakini maneno unayoongea yana maana.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So hapa anasema nimewaweka mwende mzae matunda na matunda yafanye nini? Yadumu.
Amen.
Jambo la tano, kanisa, kwa nini tuko hapa? Tuko hapa kwa sababu ya ushirika. Fellowship.
Amen.
We must fellowship with one another. Lazima tuwe na uhusiano, tuwe na ushirika. Na hapo tunapokuwa na ushirika ndio tunakuwa na linkages, tunakuwa na networks, tunakuwa na mambo mengi ya kutusaidia. Maana huna vitu vyote, vingine viko na wengine. Si kwa ministry moja, pia kwa ministry zingine. Kuna watu Mungu amewapatia wameendelea, unaweza kualika, unaweza kuwashirikisha. Yaani tunashirikiana kujenga mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo unajengwa na huduma nyingi mbalimbali, si ministry moja.
Amen.
Yaani mambo Mungu amenisaidia pale kufanya Mwatate, sijategemea watu wa Full Gospel peke yake, na sisemi si wa muhimu, ni wa muhimu, lakini kuna mambo naangalia hapa, nikienda Full Gospel hapa, hii kitu hii haiwezi kuwa addressed vizuri.
Amen.
Natafuta mtu wa deliverance.
Amen.
Nimwambia baba, njoo, kuna kitu hapa naona iweni kama na address itaingia. Bwana asifiwe sana. Na ni kweli sasa na network na wengine wakija wanashangaa na kuuliza huyu jamaa ulimtoa hapa?
Amen.
Hata siku moja alishangaza. Maana askofu wangu alikuja kumuona, alisikia sifa zake akija huko, akakuja na gari yake, hata alikuwa anahudumu, akaingia sema gari zinga zinga imeingia. Baba sijui kama anakumbuka, anakuja kuangalia Reverend Ayubu Musyoka, maana amesikia amekuja Mwatate, kazi zimefanyika, mambo yametengenezeka, yaani akaja kushuhudia, akasikia.
Amen. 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 Yes. Amen.
Hata kama hakukuita baba usijali, lakini kazi yako ulifanya. Uliitwa ufanye Mwatate, si Voi. Kwa hivyo yeye alijua kuna mtu wa Mungu amekuja, akamsikiza, akamwona.
Amen. Amen.
So nasemaje? Fellowship ni ya muhimu.
Amen.
Tunahitaji kushirikiana mmoja na mwingine na tupokee neema ambazo Mungu amepeana kwa watumishi wake.
Amen.
Hiyo inatusaidia kwenda mbali. Hiyo networking, hiyo linkages, yaani watu wenye nia kama yako, mindset, yaani watu walio na maono kama yako, watu walio na mambo ambayo wanabeba mzigo walio nao, yaani wanataka kuona kazi na huduma inasonga. Hao ukiwaita wanakuja kukutia nguvu, kukutia moyo, kukusaidia songa mbele na kazi. So tunahitaji those networks.
Amen. Amen.
Wanafunzi wa Yesu walishirikiana, walikusanyika pamoja, waliomba pamoja, walikula pamoja, waligawa mkate pamoja.
Amen. Amen.
Huo ushirika ni wa muhimu, tunajuana vizuri.
Amen. Amen.
Tunapokuwa na ushirika, tunajua neema ambayo Mungu ameweka ndani yako. Kwa ushirika ndio tunajikuza, ndio tunajua neema hii, tunajua kipawa kile, tunajua yale mambo Mungu ameweka ndani yako, tunayakuza, tunayasaidia.
Amen. Yes. Amen. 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 Yes.
Tunapokutanika pamoja, yaani tunaona kile Mungu ameweka ndani yako na unasaidiwa ili ufikie pale Mungu amekuita ufikie. Tumeundwa kwa sababu tuwe kama jamii. Jamii lazima ishirikiane. Kama jamii itafanikiwa, kama itafaulu, lazima wawe pamoja.
Sisi kama jamii ya Mungu, watu ambao ni wa kiroho, watu ambao ni wa imani, watu ambao wameitwa na Mungu, lazima wakae pamoja, watambue huduma zile ambazo Mungu amepeana pia kwa huduma zingine, na tualikane na tukaribishane na tukae pamoja. Kwa muda huo tutakaa tu pamoja. There is something that God does. Impartation ile itakuwa hapa, nataka nieleze, kutakuwa na great revival.
Amen. Amen.
Maana kuna mambo Mungu atafanya kwa maisha yenu.
Amen. Yes.
Kuja kwangu si kuja tu hivi, nimekuja nipeane kile Mungu ameweka ndani yangu kwa maisha yangu, kwa huduma hiyo, hiyo gharama nimelipa.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Wewe hutasumbuka, mambo yatakukubali, mambo yatakuitikia, mambo yatafanyika kwa sababu ya kutangamana na kukaa pamoja.
Amen. Yes. Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na unakuta sasa mambo mengine hata utang'ang'ana sana kwa sababu kuna neema imevunja.
Yes. Yes.
Imevunja ukingo. Kama mmewekewa laini hamtapita hapa, unafunguliwa.
Amen. Yes.
Mambo yanafanyika sana sana.
Amen. Amen. Amen.
Maana kuna neema ya kufanya kazi ambayo Mungu amepeana.
Yes.
Tutatamka tu Mungu kwa sababu ya neema ambayo ameweka juu ya maisha yangu na neema ambayo ameweka juu ya mtumishi wake, tunapozishikanisha pamoja zinakuwa a great force.
Amen. Amen. Yes.
Hakuna kitu itaresist.
Amen.
Amen. Inafanyika, inakuwa kwa sababu gani?
Amen.
Ya fellowship. Wanasema gather together for service daily. Walikuwa wanakusanyika wanafunzi wa Yesu, wakikutanika pamoja, wakimuita Mungu, wakiomba, wakitafuta uso wa Bwana.
Amen.
Na inasema katika Biblia kuna neno la Kiebrania inaitwa koinonia.
Yes.
Koinonia. Koinonia inamaanisha, in Hebrew word koinonia, a group or two fellows in one ship. Two fellows in one ship or a group of people in one ship. Yaani kumaanisha hawa ni watu wawili tofauti, lakini wamekubaliana kukaa pamoja katika merikebu moja, na wana ufahamu mbalimbali, wana huduma mbalimbali, wana karama mbalimbali, na kwa sababu hiyo wakishikana, wakikubaliana, mambo yale yanafanyika, you cannot comprehend.
Amen. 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 Yes. Amen.
Kuna mambo huwezi kuyaelewa. Mungu anasema mahali wawili ambao wameshikana na wamepatana, na Mungu anapendezwa na watu wakae pamoja mahali hapo.
Mm. Amen.
Katika Zaburi 133 anasema mahali hapo ndugu wakikaa pamoja kwa umoja, watenda kazi wakikaa pamoja kwa umoja, walioitwa, walio na moyo mmoja, walio na mwito kama huo, walio na nia njema kwa ajili ya kazi ya Bwana, Mungu anaachilia mafuta. Mafuta yanatiririka, alafu anaamuru na baraka na uzima mahali hapo.
Amen.
Tena anasema forevermore.
Amen.
Si chemichemi ya kukoma, si chemichemi ya kukauka, ni chemichemi ya mfululizo kuendelea.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So ni ya muhimu sana kwamba kwenye huo ushirika kutakuzwa imani, kutakuzwa upendo, kutakuzwa umoja, kutakuzwa nia moja, one purpose, a goal, a focus.
Amen.
Yani mambo yale yatafanyika hapo, hata you cannot explain. Yani huwezi kufafanua ukafika mwisho. Mahali kuna ushirika na kuna umoja na kuna upendo na kuna kukaa pamoja, yani yale mambo yanafanyika ni yale unexpected, yale ambayo tumekuwa tukililia Mungu ayafanye. Mungu anafungua neema, neema za ajabu sana. Maana nimeona Mungu akifanya, yani hapa kulingana na kila mmoja vile Mungu amemwita. Wengine hapa mtakuwa wahubiri wa kimataifa, wa ulimwengu, milango itafunguka hata kwenda nje, hata nje ya nchi kuhubiri, utakuwa unapokea, yani unafunguliwa milango, si hapa tu kuzungukia.
Amen. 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 Amen.
Tumeitwa kuhubiri ulimwengu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na milango hiyo itafunguka kwa jina la Yesu. Wengine hapa mtapanda ndege mwende kuhubiri, si kwa sababu ya safari zingine, ni kwa sababu ya kupeleka habari njema.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Milango itafunguka, mtapata neema, mtapata kibali, yaani mambo yatafanyika, yashangaze Watu haukuwa na uwezo sana, haukuwa na elimu sana, lakini Mungu aliachilia mafuta, aliachilia upako, aliachilia upenyo, aliachilia kibali na mambo yanafanyika.
Yes. Yes. Yes.
Watu wanabaki wanashangaa, imekuwa namna gani? Hata hapa watu wanakuelewa, wanakujua, wamekuwekea viwango, wamekuwekea mipaka, lakini Mungu anavunja hizo, anakufunga na kuachilia, anasema enda. Umefika ngapi? Umefika ngapi? Tano. Ya sita sasa. Ya sita hii naomba Mungu anisaidie, maana hii huwa ninapoihubiri wakati mwingine naweza enda sana, maana ndio imenisaidia hata kufanya mambo mengi.
Amen. Amen.
Hii neema inaitwa ya kutoa, giving.
Amen.
Giving.
Amen.
Hatuwezi kuwa watu wenye nguvu hata tukiwa wa kiroho sana, yaani kama hatuna uwezo wa mapato, hatuna uwezo wa fedha, kuna mambo hatuwezi fanya.
Amen. Amen. Amen.
Hata kama tunaongea na ndimi, hata kama mambo yanafanyika, we need the power of the Spirit, we need the power of money.
Oh yes. Yes. Amen. Amen.
Sijui umesikia vile nimesema, tunahitaji nguvu ya money.
Amen. Amen.
Money. Hebu mwambie mwenzako money.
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 Ukiwa na money unakubaliwa. Ukiwa na money unakaribishwa. Ukiwa na money unaitwa mzee. Ukiwa na money unapewa kiti cha mzee. Sijui kama umesikia, ukiwa na do, ukiwa na pesa, ukiwa na hela.
Ah. Yes.
Hey.
Amen.
Ukiwa na hela mambo yanafanyika. Yaani yanafanyika mapema, yanafanyika haraka. Tunapohitaji watu walio na uwezo huo wanasimama, sema mchungaji, usisumbuke, hilo jambo nimeshashughulikia.
Yes. Amen. Amen. Woo. Mm.
Katika kanisa la mitume kulikuwa na watu waliosimama na huduma ya mitume.
Amen. Mm.
Katika Luka 8 na mstari wa kwanza, nisome hapo, nitasoma vifungu viwili tu, vingine nitafafanua tu, nitaeleza. Luka 8 na mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu unaeleza katika mkutano wa Yesu. Biblia inasema ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale 12 walikuwa pamoja naye. Mstari wa pili, na wanawake kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo 7. Mstari wa tatu, na Yohana mkewe Kuza wakili wake Herode, na Suzana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao.
Amen.
Hapa tunaona kulikuwa na wamama sana pale, wametajwa wamama, wamama wenye uwezo, wamama wenye mapato, wamama wenye fedha, wamama wenye biashara, wamama wenye kazi, walikuwa kwa huduma ya Yesu, na hao ndio walihudumia na walisimamia huduma ya Yesu.
Amen. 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 Yes.
Huduma ya Yesu haikuwa na upungufu, ilipata pesa kwa hawa wakili, yaani lawyer wa mfalme wakati wao wa Herode alikuwa kwa huduma ya Yesu.
Mm. Amen. Amen.
Lawyer wa Herode alikuwa kwa huduma ya Yesu.
Amen. Amen.
Anasema mimi sitahubiri sana, lakini what do you need?
Yeah. Aha.
What do you want?
Hallelujah.
Hey, what do you need? What do you want? Ukisema millions analeta hapo.
Yeah. Yes.
Go and use.
Amen. Amen.
Go and use.
Amen.
Go and use. I am part and parcel of your ministry.
Hallelujah. Woo. Woo.
Wanawake kwa huduma ya Yesu.
Yes. Aha.
Alafu sikia, si kama yetu leo.
Yeah. Yeah.
Huduma ya Yesu ilikuwa na treasurer.
Yeah.
Mlimjua? Huduma ya Yesu ilikuwa na treasurer, alikuwa anaitwa nani? Judas Iscariot alikuwa anaiba. Yaani pesa inatolewa ya mission, anaiba.
Amen.
Lakini bado Yesu huduma yake ilikuwa na pesa.
Amen.
Hiki kikapu kikiibiwa kidogo hapa. Hiki kikapu tunatoa sadaka hapa na kumi. Kikiibiwa kidogo, Hebu imagine picha hiyo uipate. Get that picture. Yaani kuwe na mtu wa kudokoa. Treasurer wa kudokoa. Mimi sisemi wenu anadokoa, lakini kwa Yesu Judas Iscariot alikuwa anachukua. Lakini injili inasonga.
Amen.
Injili haikusimama. Injili haikuwa na upungufu.
Amen.
Yaani wamama walijitoa, wakatoa hela, wakatoa fedha, wakatoa kwa huduma ya Yesu, wakasimama na huduma ya Yesu.
Yes. Amen.
Huduma yoyote kama itasimama, kama haina hela, haitaenda mbali. Tutakuwa tunaongea sana, tutakuwa tunaongea sana, tutakuwa tunaomba sana, lakini mambo mengi hatutafanya.
Uh-huh. Uh-huh.
Yale mambo tunahitaji yafanyike yanahitaji hela. Spika inahitaji hela, internet inahitaji hela.
Amen.
Kama tutakuwa na kituo cha kutangaza kinahitaji hela, kinahitaji watu watasimama waseme, I am here to support the ministry and vision of the man of God. Lazima tupate watu wenye uwezo, wenye nguvu, wenye fedha, watakaosema mimi nitasimama na hii huduma. I'm going to give because of this ministry. Hawa wamama walisimama na huduma ya Yesu.
Amen. Amen.
Ukisoma Acts, hiyo ndio pia nataka kusema.
Hallelujah.
Acts chapter 4. Chapter 4 and verse 35. Pale. Acts chapter 4 verse 35. Biblia inasema ama anza 34. 34. Matendo ya Mitume 4:34.
Hallelujah.
Na hapa palikuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji. Hapakuwa, nasema wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vilivyouzwa. 35. Wakaiweka miguuni pa mitume, kila mtu akagawiwa kwa kadri ya alivyohitaji. 36. Na Yusufu aitwaye na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja, Mlawi, asili yake ni mtu wa Kipro, alikuwa na shamba akaliuza, akaileta fedha akaiweka miguuni pa mitume.
Amen.
Tutahitaji watu ambao watasema mimi I am going ahead, naenda mbele, niko na shamba, niko na kiwanja, niko na nyumba.
Amen. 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 Amen.
I am going to release it to the work of the ministry.
Amen. Amen.
Naenda kuiuza na fedha yote naleta miguuni pa mtumishi wa Bwana.
Amen. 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 Amen.
Wanafunzi wa Yesu walifanya namna hiyo.
Amen.
Watu waliokuwa na mashamba, watu waliokuwa na nyumba, watu waliokuwa na viwanja wakauza.
Amen. Amen.
That is great money. Hiyo si tithe na offering.
Amen. Ah ah.
That is possession ya kile uko nacho. Mtu anasema I sacrifice my life, natoa maisha yangu kuwa baraka kwa hii huduma.
Amen. Amen.
Imagine, hebu fikiria kidogo, shika mkono jirani yako mwambie wewe, are you serious? Unaweza uza shamba, unaweza uza kiwanja, unaweza uza nyumba, unaweza chukua loan useme naichukua naileta kwa nyumba ya Mungu bila kushawishiwa na mtu na bila kuambiwa na mchungaji. Unasema mimi I'm doing it for the glory of God. Mungu nataka nimjaribu, nataka nione vile atakavyonifanyia.
Amen.
Sasa tukifika hiyo level hatutahitaji fedha, hata michango michango tunafanya kanisani haitakuwa, because tukisema tunahitaji kitu sasa watu wanafanya. Juzi nataka niseme maneno haya kwa sababu ni vizuri. Niliambia kanisa, mimi sasa mahali nimefika, ninaona Roho ananisaidia. Sitafanya michango.
Amen.
Wakaona kama mchezo mchezo. Kwambia tunataka kubadilisha hii nyumba paa, na hii paa tunaibadilisha within 3-4 months.
Amen.
Kafundisha na nikaambia sasa hatutaita mgeni, sote ndio wageni wa hii nyumba. Hii si nyumba yetu. Si ni kanisa letu. Si mnalipenda. Everyone is going to devote himself to give what he can.
Na nikawapatia 2 weeks, enda ufikirie. Kama wewe ni mama, enda ongea na mume wako. Muone mtapeana nini kwa nyumba ya Mungu. Hampatii mimi, si yangu kwa nyumba hii, ni nyumba ya Mungu. Mnaleta kwa nyumba ya Mungu, miguuni kwa mitume, miguuni kwa wanafunzi wa Kristo.
Amen. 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 Amen.
2 weeks wakaenda. Wasema kila mtu atatoa pledges
Mm.
for those 3-4 months.
Mm.
Watu watajikusanya walete.
Mm.
Ilikuwa mwezi wa 5. Hiyo Sunday ilikuwa juzi tarehe 12 Oktoba.
Mm.
Watu walipledge wa 30, wa 50, wa 40, wa 20, wa 5, wa 10, wa 3, wa 1, wa 2, kulingana na neema yako.
Mm.
Wala waamini tuko na watu. Na tuko na viongozi pale kuambia sisi ndo tunaanza.
Mm.
Mimi ndo naanza. Mimi nikasema I want to give 30K.
Amen. Mm.
Wakaniangalia hata wakaona hiyo standard imewekwa. Wakashangaa. Kwambia we are going to give in the house of God. Hata mimi nataka kuwa mstari wa mbele, na mimi nataka kupokea baraka, na mimi nataka kubarikiwa na Mungu. Wengine deacons wangu wawili pale akasema mimi nitapeana zaidi ya mchungaji. I'm going to give 50.
Amen.
I'm going to give 50.
Amen.
Nasikia watu wangapi hao? Watu watatu. 50, 50, 30. Wale wengine tukawaambia sasa tushaweka pesa. Tunataka tuone kila mtu ajitolee according to your ability, according to your faith, according to your strength, according to your ability.
Amen. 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 Amen.
Hiyo tarehe 12 Oktoba kile kililetwa kanisani, nilishangaa.
Mm. Mm. Amen.
Kwa nini?
Amen.
We collected 355,000 cash.
Amen. Amen.
Tunahitaji 500,000 ndio tuweze kuweka, maana tunataka kuweka ya chuma, mabati ile ya box, inaitwa box file.
Yeah. Mm. Mm.
Si mnajua hizo? Sasa kwambia tunataka kuweka mabati hapo juu na tutainua juu kidogo. Mchungaji amekuja, ile nyumba yetu iko chini kidogo, tunataka kuinua ndio tuweke propellers ama fans na vitu mingi tunataka kuweka.
Mm.
Na chini tulikuwa tumeweka hizi magalani kama sakafu. Tunataka kubadilisha kwa pulpit kuko na tiles. Nimesema tunataka kuifurnish tiles mpaka mlangoni.
Amen. Amen.
Niwaambie tuko na screen kubwa ya kurusha matangazo, huwa wanaona. Tunajitupa kama vile naona mnatupa kwa mtandao. Sasa tunafanya hivi. Na haya mambo yanahitaji watu wa kusimama. Nikwambia sasa tunaenda another level.
Amen. Amen.
Sasa tunataka kuwa na tovuti ya kanisa WW ya church.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa unajua usipoonyesha watu the seriousness ile unataka mambo yafanywe, watu wanaona tu ni kawaida kawaida.
Amen. Mm.
So nataka kusema that grace itakuwa hapo. It is going to be imparted here.
Amen. Amen.
It is going to be imparted here.
Amen. Amen.
Hapa Mungu atainua watu.
Amen.
Mungu atainua watu. Kwa sababu kutangaza kwangu hivi na kusema si sifa.
Amen. Yes. Amen.
Nataka kukupatia moyo na kupatia imani ya kwamba ukisimama na kazi ya Bwana utaona maajabu.
Amen. Yes. Yeah. Amen. Amen.
Kuna mambo nimejifunza sana kwa ile kanisa la Bwana nafanya, tunahudumia watoto, tuko na kituo cha watoto tunawasaidia ambao ni mayatima, wajane.
Mm. Mm.
Tuko na watoto 294.
Mm.
Tunawasomesha, tunanunua uniform, tunanunua vitabu, tunalipa karo, wako primary schools, na every Saturday wanakutana pale tukiwafundisha.
Mm.
Bwana asifiwe sana. Na Mungu ametupatia neema ya kuwalisha na hatujapungukiwa, na Mungu amefungua network.
Amen. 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 Amen.
So nimesikia nimesema kuna network zinafunguliwa.
Amen.
Shirika lingine linaitwa Compassion International wakaja.
Mm.
Walipokuja wakasema we want to partner with you kwa sababu tumeona yuko na passion ya watoto na sisi kazi yetu ni kusupport.
Amen. Mm. Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa hii imenisaidia, nafanya vitu vingi sasa.
Amen.
Yaani nikianza ilikuwa ngumu, nilianza na watoto 150.
Yeah. Mm.
Siku moja nililia, maana niliibiwa. Kaambia mchungaji, hao watoto hawana chakula. Sasa tunaomba utupatie chakula, maana ulituambia tuwalete na hakuna chakula.
Sasa nitafanya namna gani? Mungu hapa sasa nadaiwa chakula, si imani. Natakiwa nitoe unga. Unga, unga. Hebu mwambie mwenzako unga, si imani. Unga, nitoe unga, nitoe maharagwe, nitoe mafuta, nitoe matunda, maana wanakula balance diet. Niangalie hiyo budget. Kwa hiyo siku moja tu peke yake ni 20K. Wanunulie gunia mbili za mahindi na ya sagwe, wanunulie gunia moja ya maharagwe, wanakula tu Sunday mbili na inaisha. Nasema Mungu hapa sasa utanisaidia, maana sasa hapa leo kimeumana. Lakini Mungu najua hujawahi niangusha. Na Mungu naomba unisaidie kwa sababu ulimtumia mtumishi wako Elisha. Ninasoma maandiko, ukatuma kunguru, kunguru akamwagiza, akamletea nyama, akamletea mkate. Kunguru mlashi hakula nyama, akaletea mtumishi wa Mungu. Na mimi leo nataka nione ukiniletea kunguru.
Amen.
Kwa ofisi naita Mungu. Baada ya dakika 10, nakwambia Mungu ni mwaminifu sana.
Amen.
Baada ya dakika 10 nimepigiwa simu na mtu tena, hata ni mtaifa, ako na duka, akaniambia mchungaji, naomba uje hapa dukani. Tamu. Niambia saa ngapi? Saa hii.
Amen.
Sijamwambia, hata sijamueleza ni nini nataka. Amenipigia simu dakika 10 zimepita.
Amen.
Nilienda haraka, hata nilikimbia siku hiyo. Yaani nilikimbia, nikamwambia nimekuja. Uko unasemaje? Akaniambia nimesikia uko na kituo cha watoto.
Amen.
Na nimesikia unahitaji chakula.
Amen.
Na mimi nataka kukusupport.
Amen. Amen.
Nikamwambia, are you serious? Akaniuliza, kwani unataka kiasi gani? Nimuuliza, are you serious? Akaniuliza, kwani unataka kiasi gani? Nikamwambia nataka magunia mawili ya mahindi sahi. Na ikiwezekana sawa. Nataka mafuta ya kupima katoni mbili za kilo 10 10, that is 20. Nataka gunia moja ya maharagwe, tena si sura mbaya, soya. Akaniuliza na ingine? Nikamwambia maziwa. Nataka maziwa. Nataka biskuti. Nataka peremende. Maana ni watoto. Nataka lollipop.
Amen.
Akaniambia unataka ngapi ngapi? Sema. Ni huyu Mungu akiamua kuja, kuja. Mungu akiamua kuja, kuja.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Akanipa kila kitu nilichohitaji. Siku hiyo nikaagiza, akaniambia hata msio utabeba, ninatuma gari ikuletee kanisani.
Amen. Amen.
Maana Mungu ameniambia nikusupport leo.
Amen. Amen.
Sijajua. Hajaokoka. Imagine, ni mtu ako na duka. Hajaokoka. Unajua Mungu anafanyaga kazi ya ajabu sana. Mimi nilidhania ni mtu ambaye labda ni ndugu ndio ataguswa, lakini si hivyo.
Amen.
Mungu alitaka kufanya kitu hata mimi nifunguke macho na nielewe na niamini Mungu anaweza kunisupport kama vile ulivyosupport Elisha kwa kunguru akamletea nyama.
Na mtu aimbe. Amen.
Peleka, sio hata niliimba hata sikulala. Sema Mungu wa mbinguni, Mungu wa maajabu, Mungu wa miujiza amekuja leo. Yaani niliimba jamani, yaani niliimba kwa furaha.
Amen. Amen.
Imba kwa furaha. Kwa sababu gani? Yale mambo yamefanyika, yaani yalishangaza moyo wangu.
Amen.
Na kutoka hapo Mungu amefanya vitu vingi.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio sababu nasema hata hapa hamjachelewa. Hebu shika mkono jirani yako mwambie hamjachelewa.
Amen.
Yale mambo Mungu amekusudia ameweka kwa mtumishi wake kwa moyo yatafanyika hata hapa, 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 yatafanyika hata hapa.
Amen. Mungu ufanye.
Amen.
Hawa wapendwa walisimama na kazi ya Mungu, walisupport, walijitolea, walitoa fedha, walitoa vitu walivyokuwa navyo kwa sababu ya kusimama na huduma ya Bwana.
Amen. Yes.
Nataka niseme kitu na si kwa madharau. Mimi nimekuwa mchungaji toka 91 mpaka leo, na tukisema ni hiki chombo tunategemea peke yake, hiki hakitafanya kazi nyingi. Sidharau, sadaka inatolewa, fungu linatolewa, lakini haiwezi fanya vitu vikubwa, itashindwa kufanya.
Yo. Amen.
Lakini tukipata watu walio na huu moyo wa kujitoa na kwenda zaidi, na kusimama na kazi ya Bwana.
Amen. Amen. Amen.